Habari kubwa kutoka nchini Uganda, tunaambiwa kwamba polisi nchini Kenya wanachunguza mauaji ya mwanariadha wa Uganda Benjamin ambaye anakuambia mwili wake ulipatikana na majeraha ya visu ndani ya gari la kaka yake siku ya jana asubuhi viungani mwa mji wa Eldoret. Wanasema Stephen Okal, kamanda wa polisi kutoka katika eneo la Moiben, amesema aliwakilisha Uganda katika mashindano 6 ya riadha ya dunia na kwenye Olimpiki za majira ya kiangazi mnamo mwaka 2008 mpaka 2012 na 2016. Afisa wa riadha nchini Kenya Bobras Koriki ameombeleza kifo cha mwanariadha huyo na kutoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi na kuwachukulia hatua waliohusika na mauaji hayo. Wakati hayo yakiendelea, tunaambiwa sasa watu wawili wameshikiliwa kwa mauaji ya mwanariadha huyo. Watu wawili wanakuambia wametiwa mbaroni kwa kuhusishwa na tukio hilo la mauaji ya mwanariadha wa Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Benjamin Kiplagati ambaye alipatikana akiwa ameuawa kwenye gari baada ya kuchomwa kisu nchini Kenya usiku wa kuamkia mwaka mpya. Wanasema kwamba kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Moiben Stephen Okali amesema kisu kinachoshukiwa kutumika katika mauaji ya mwanamichezo huyo mwenye umri wa miaka 34 kilipatikana kwa mmoja wa washtukiwa. Amesema nia ya mauaji hayo yaliyotokea katika viunga vya mji wa Eldoret huko magharibi mwa Kenya yanakwambia yanadhaniwa kusukumwa na wizi kwa kuwa fedha na simu ya mkononi viliibwa. Mwanariadha huyo alishiriki katika michezo mitatu ya Olimpiki na michuano 6 ya dunia katika mbio za mita karibia 3000. Alishinda medali ya shaba mwaka 2012 katika michuano ya Afrika. Tukitoka kule nchini Kenya kuhusiana na taarifa ya mwanariadha huyo kutoka Uganda, moja kwa moja ni kupeleke jirani pale nchini Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba wapinzani nchini Kongo wameomba kwenda mahakamani badala ya kuandamana. Wanasema wachambuzi wa siasa pamoja na wanaharakati wameomba wanasiasa wa vyama vya upinzani nchini Kongo kushirikiana baada ya tume huru ya uchaguzi kumtangaza Rais Felix Tshisekedi kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika mwishoni mwa mwezi Disemba. Akizungumza na Sauti ya Amerika, wachambuzi na wanaharakati wamewataka wanasiasa wanaopinga matokeo ya uchaguzi huo anakwambia yaliyotangazwa siku ya Jumapili, anakwambia wawakilishe malalamiko yao mahakamani badala ya kuitisha maandamano ambayo yanaweza kuhatarisha maisha ya watu. Wanasema mashirika mwa DRC watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi ambapo Rais Felix Tshisekedi amepata ushindi mkubwa katika uchaguzi huo, wakati wapinzani wakiendelea kulalamikia zoezi zima la uchaguzi lilivyokwenda. Anakuambia mchambuzi na mtafiti wa masuala ya migogoro ya usalama mashariki mwa Kongo na kanda nzima ya maziwa makuu anafahamika kwa jina la Masomeko amesema wapinzani wenyewe wanafahamu walishindwa uchaguzi. Ni kweli uchaguzi, anakuambia, ulikumbwa na kasoro kadhaa. Anakuambia mchambuzi huyo ambaye pia anafanya kazi katika shirika la Poly Invest lenye makao yake mjini Goma, Kivu Kaskazini, aliongeza kusema kwamba upinzani unatambua kwamba ulishindwa uchaguzi na Rais Felix Tshisekedi alichaguliwa na raia wa Kongo. Nadhani anakuambia kuliko kuwaita watu kuandamana, wakubali matokeo ya uchaguzi, wampongeze Rais Tshisekedi. Anakuambia wamtafute na watafute njia ya kuungana naye kwa kutumikia taifa la DRC. Msomeko ameongeza kwamba kinachohitajika sasa ni Rais Felix Tshisekedi kutekeleza ahadi zake kwa raia wa nchi hiyo yenye watu takriban milioni 100. Eneo la mashariki mwa Kongo limegubikwa na makundi ya wapiganaji wanaotesa raia kama vita vya M23 na miji kadhaa mpaka sasa ikiwa mikononi mwao. Felix Tshisekedi amechaguliwa, anakuambia na wakazi ahakikishe amani pamoja na usalama katika eneo hayo dhibitiwa vizuri. Anakuambia wananchi wanaoishi mashariki mwa nchi hiyo wanaomba amani pamoja na usalama wakati vita vikiendelea katika sehemu mbalimbali za nchi hiyo. Akitoa maoni yake, Josephine anakuambia amesema kwamba wakimbizi wanaokuwa katika miji ya Goma na kando kando, anakuambia warudi makwao nyumbani na kuendelea kuishi kama tulivyokuwa tukiishi zamani, alisema mchambuzi huo. Upinzani ukiwa na siku mbili za kuwakilisha malalamiko yao mahakamani, usalama umeimarishwa katika maeneo mbalimbali yanayotishwa na kundi la waasi la M23 pamoja na wapinzani wanaoitisha maandamano. Mbali na migogoro, anakuambia wakazi wa DRC wanaendelea kusherehekea mwaka mpya katika maeneo ya mji mkuu wa Kinshasa. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba maaskofu takribani 14 wa kanisa Katoliki wametiwa mbaroni. Wanakuambia takribani maaskofu 14 wametiwa mbaroni kufuatia msako mkali dhidi ya kanisa Katoliki nchini Nicaragua. Anakuambia hatua ambayo imesababisha Papa Francis kutoa wito wa kufanyika mazungumzo. Kwa mujibu wa orodha iliyoandaliwa na Martha Molina, mtaalamu wa masuala ya kanisa ambaye anaishi uhamishoni nchini Marekani, Askofu Karif Sanilo kutoka katika eneo la kaskazini mwa Jinogeva alikamatwa usiku wa mkesha wa mwaka mpya. Kuzuiwa kwake ni makasa ya hivi karibuni katika wimbi la kamata kamata la Rais Daniel Ortega wa mlengo wa kushoto ambalo lilianza Disemba 20 kwa kumweka kizuizini Askofu Isidoro Mora. Katika ibada ya mwaka mpya mjini Roma amesema, anakwambia nafuatilia kwa karibu kabisa hali iliyoko nchini humo, uhusiano kati ya kanisa na serikali. Anakwambia maandamano ya kupinga mageuzi ya hifadhi ya jamii mwaka 2018 ambayo Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa yalisababisha vifo takribani watu 300.